Naam, shindano la lugha na utamaduni wa Kichina kwa wanafunzi wa shule za msingi liliandaliwa hapa jijini Nairobi likihusisha washiriki 20 kutoka shule mbalimbali katika makala ya tano ya fainali hizo humu nchini.
Shindano la lugha na utamaduni wa Kichina kwa wanafunzi wa shule za msingi limeandaliwa katika shule ya Brookhouse jijini Nairobi, likiwakutanisha washiriki 20 kutoka shule mbalimbali kwa fainali za Kenya za toleo la tano. Tukio hilo lililoandaliwa kwa ushirikiano kati ya ubalozi wa China nchini Kenya na chuo kikuu cha Egerton limekuwa jukwaa muhimu la kuendeleza ushirikiano wa kiutamaduni na kielimu kati ya Kenya na China.
Ni hao, ni hao, ni hao ma, 晚上好，晚上好。
Kwenye hafla hii ya kuvutia, wanafunzi walionyesha vipaji vyao katika matamshi, ustadi wa lugha na uwezo wa kipekee wa utambuzi.
Chinese Bridge Competition for Primary Schools in Kenya is none other than Charlie Chepkemboi.
Shalin Chepkemboi mwenye umri wa miaka 8 kutoka shule ya Kilim mjini Nakuru ndiye mshindi wa toleo hili la tano.
My name is Charlene and I am in Kilimo Primary School, and I feel good when I have win, just like that. And when I grow up, I want to be a Chinese teacher.
Chanel Njoki kutoka shule ya msingi ya Regina mwenye umri wa miaka 12 alikuwa mshindi wa pili katika darasa la saba.
I was inspired by my Chinese teacher, Teacher Trufena. She's a really good teacher. She repeats everything even if you haven't understand it. And then she makes sure that she inspires you that the Chinese, it's not hard to learn anything new. You just have to keep on pushing.
Mshindi alizawadiwa kompyuta mpakato, vifaa vya kujifunzia lugha ya Kichina na simu ya mkononi. Mshindi wa jumla atapata nafasi ya kwenda China kushiriki mashindano ya kimataifa. Jukwaa hili kwa miaka mingi limekuwa muhimu si tu kwa mashindano bali pia kwa kukuza maingiliano ya kitamaduni na kielimu.
To all the participating schools, we sincerely thank you for cultivating the talent we have celebrated today, the creativity, the enthusiasm, the linguistic skill on display was a reflection of the dedication your teachers and the potential we have in you as students.
Profesa Arnold Opio ni mkurugenzi wa taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Egerton.
Tangu mwaka jana tumekuwa na wanafunzi wengi ambao saizi wanaanza kujifunza lugha ya Kichina na hatujapata shida yoyote kuandaa mashindano ya mwaka huu. Pia mkiona ya kwamba hapa tuliko hapa Brookhouse, mwaka jana tulikuwa kule Karen na hii mwaka tumekuwa hapa Runda. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba tunapata kwamba mashule nyingi zimeanza kuwa na uhusiano kujifunza lugha ya Kichina.
Chini ya kauli mbiu ya Kichina cha furaha, tukio hili liliwakutanisha wadau wa elimu kutoka Kenya na China. Mshauri wa ubalozi wa China nchini Kenya, Bwana Tang Jianjun, alisisitiza kauli hii akisema kwamba ushirikiano kati ya watu wa China na Kenya utazidi kuimarika miaka baada ya miaka.
I hope that the Kenya government will increase its support for Chinese education, allow more schools to offer Chinese courses, and more children to participate in Chinese learning.
Kwa sasa kuna taasisi nne za Confucius nchini Kenya ambazo zimewapa mafunzo ya lugha na utamaduni wa Kichina maelfu ya wanafunzi wa Kenya, ambapo wahitimu wamekuwa wakifuata taaluma nchini China kwa ufadhili wa masomo au kufanya kazi na kampuni za Kichina kote ulimwenguni.